Basi watazamaji wangu, siku hii ya leo nashukuru Mungu kwa kunipatia nafasi kama hii ya kuja tena kwenyu kupitia neno la Mungu. Na kwa hivyo ningependa kabla tuanze, ningependa tuombe katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante Baba kwa sababu ya Jumapili hii ambayo Bwana Yesu umetupatia kuja mbele zako na hata kusikia neno lako. Ninaombea watazamaji wangu popote pale wanaponisikiza, ukawe waweze kuwabariki, ukawainue, ukawapatie ufahamu wa neno lako kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema, na ni katika jina safi la Yesu Baba tumeomba na kushukuru. Ujumbe wetu wa siku wa leo unatoka katika kitabu cha Warumi 5 kuanzia mstari wake wa 6. Ningependa kuhubiri kuhusu kupatanishwa, upatanishi ambao Mungu alitupatanisha, ambao Kristo alitupatanisha na mwanawe wa pekee, ama Kristo alitupatanisha na Mungu. Kwa hivyo ningependa tu uweze kutega masikio yako na utapata kubarikiwa tunaposoma hayo maandiko.
Warumi 5 mstari wa 6 unasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha upendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sasa tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa kwa ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa sasa tumeupokea huo upatanisho.
Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa sababu ya Kristo tumepokea huo upatanisho. Biblia inasema ya kwamba wakati tulipokuwa wenye dhambi, Kristo alitupenda. Wakati tulipokuwa waovu, Kristo alituhurumia. Wakati tulipokuwa ya kwamba hatumjui Mungu, bado Kristo alitufikiria. Na kama Kristo alitufikiria, kwa nini sasa unaona kana kwamba Kristo hakufikirii? Bado Kristo anakufikiria katika mazingira na hali ambayo umo ndani yake. Maana Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Biblia inasema ya kwamba wakati tulipokuwa maadui wa Mungu, Kristo alitupatanisha na Mungu kupitia mauti yake pale msalabani Calvary. Na kama Kristo alitupatanisha na Mungu, basi sisi ni wana wa Mungu, kwa sababu kuna mtu aliyesimama katikati ya dhambi na uzima, na baadaye akaamua kufa kuwa mwenye dhambi ili uzima uweze kuonekana. Kwa hivyo Kristo Yesu anapokuja katika maisha ya mwanadamu, anakuja ili kubadilisha maisha ya mwanadamu, kile ambacho kilikuwa hakiwezekani kiwezekane, kile ambacho kilikuwa ya kwamba hakipatikani kipatikane, ile magonjwa ambayo ilikuwa ya kwamba haiponyeki iponyeke. Mungu aiponye kwa sababu yeye ni Mungu wa upatanisho. Kwa hivyo Kristo Yesu anasema ya kwamba alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa wenye dhambi, sio wakati tulipokuwa tumeokoka, wakati tulipokuwa waovu, waovu walevi, waovu waizi, wakati tulipokuwa maadui wa Mungu, Mungu alitupenda. Na kama Mungu alitupenda wakati tulipokuwa maadui wake, ni wakati huu wa corona. Mungu anatupenda zaidi. Mungu anatuwazia mawazo mazuri zaidi. Corona si kitu kwa Mungu. Corona tu ni kitu inakuja na itapita na tutasahau na itakuwa historia. Lakini Yesu Kristo hakuna siku atakayekuwa historia, maana yeye ndiye yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyotenda miaka 2000 iliyopita anaweza kutenda siku ya leo. Na kwa hivyo tulipokuwa waovu, wakati ambao tungepigwa mawe tuuawe, wakati tulipokuwa hatuna mtetezi, wakati tulipokuwa kwamba hatuna njia, hatujui barabara gani tutakaweza kupita ili tuweze kujuana na Mungu, wakati huo bado tulipendwa. Na kama Kristo alitupenda wakati huo, mpaka akasema acha niteremke duniani nife kwa ajili yao, nife kwa sababu ya wenye dhambi, sio wenye haki, sio wenye sheria. Hapana, Alikufa kwa sababu ya watu waovu, waovu kama wewe na kama mimi, akatuokoa. Biblia inasema ya kwamba tukapatanishwa. Sasa sio mimi tena. Paulo anasema ya kwamba sio yeye anayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yake. Na kama Kristo anaishi ndani yako, korona haina uwezo juu yako. Kwa hivyo wewe mpendwa msikilizaji unayenisikia, wewe ambaye unasema Yesu Kristo ni Bwana, jua tu Yesu Kristo sio Bwana. Kristo amekupatanisha na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Yule aliyesema iwe na ikawa, huyu ndiye anayekaa pamoja na wewe. Leo akisema korona iishe, dunia nzima itanyamazwa. Kwa sababu gani? Mungu amesema. Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye watu hawakumjua, lakini yeye huyo Mungu ndiye Mungu ambaye anayeishi siku hizi ambazo tuko ndani yake. Na kwa hivyo wapendwa, ningependa nikuambie kitu kimoja, ya kwamba sio kwa sababu ya uzuri wetu leo tunaishi. Tunaishi leo kwa sababu kuna upatanisho. Mimi nimefichwa ndani ya Kristo. Kristo Yesu yuko ndani yako. Kristo Yesu anakaa pamoja na wewe. Na kama Kristo ndio mponyaji, then ugonjwa huwezi kuingia ndani yako. Na kama ugonjwa unaweza kujaribu kuingia ndani yako, then Kristo Yesu atakemea yale magonjwa na yataondoka juu ya maisha yako. Siku moja Yesu akaambia wanafunzi wake, wacha na tuvuke ng'ambo ya pili. Maandiko yanasema ya kwamba walipokuwa wakienda katikati ya bahari, dhoruba na mawimbi yakainuka. Lakini kwa sababu mpatanishi alikuwa ndani ya ile mashua, Biblia inasema ya kwamba wakati walipong'ang'ana kutoa maji, wakasumbuka mambo mengi, wakateseka, wakakumbuka ya kwamba Kristo Yesu yuko ndani ya mashua. Biblia inasema ya kwamba wakamwamsha, wakamwambia Bwana, amka, tunaangamia. Biblia inasema Yesu alipoamka akawaambia, mbona imani yenu imekuwa ndogo? Wapendwa, ningependa kuambia hivi, wache imani yako isishuke chini wakati huu wa corona. Maana watu wengi sasa, kwa sababu hamwendi kanisa, kwa sababu watu wengi sasa hamefika mahali sasa haonekana kwamba haujali kwa sababu yale mambo ambayo yanatendeka. Ningependa nikuambie kitu kimoja, Yesu bado anakushughulikia. Yesu bado anangojea umuite. Yesu anangojea katika hiyo hali yako umwambie Yesu, mimi nimefika mwisho. Yesu Kristo, ingilia katika maisha yangu. Nami nakuhakikishia ya kwamba huyo aliyesimama wakati huo akasema imani yenu iko wapi? Ningependa nikuulize, je, imani yako bado iko firm? Imani yako bado iko strong? Bado unaomba, bado unafunga, bado unatafuta uso wa Mungu, bado unatoa sadaka na dhabihu zako, ama uliwacha kwa sababu korona imekuja? Wapendwa, korona ni kama magonjwa yale mengine tu. Korona, ukimwi ilikuwa, bado watu walikuwa wakitolea Mungu, bado watu walikuwa wakiabudu Mungu. Wapendwa, mambo yanakuja na yanapita, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Na kwa hivyo ningependa nikusaidie siku ya leo, huyo Yesu ambaye alisimama wakati huo na akasema mawimbi yatulie, na mawimbi yakatulia. Ninaona mawimbi yako yakitulia katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaona hali zako zikibadilika katika jina la Yesu. Ninaona huyu mpatanishi akikupatanisha na utajiri wako. Naona huyu mpatanishi akikupatanisha na uponyaji wako. Ninamuona akikupatanisha na ushindi wako katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaona akikupatanisha na kile ambacho kilikuwa kimepotea katika jina la Yesu. Natangaza baraka za Mungu zitashuka juu ya maisha yako kwa sababu ya huyu mpatanishi.
Amen.
Atakupatanisha na watu waliokusahau kwa muda mrefu sana, na watakuwa baraka katika maisha yako. Akisema amani iwe shwari, mawimbi yote yatatulia na utajikuta ng'ambo ya pili, na utajiri wako na heshima yako na kibali chako na utukufu wa Mungu utadhihirika juu ya maisha yako. Kwa hivyo mchana wa leo ningependa nikuambie, usikate tamaa. Mungu wa upatanisho anakupatanisha siku ya leo. Kuna watu umekuwa ukitafuta kwa muda mrefu hujaonana, kuna Mungu wa upatanisho atakupatanisha siku ya leo. Kuna Mungu mwenye nguvu ambaye ako na uwezo. Biblia inasema ya kwamba alitupatanisha na Mungu tulipokuwa maadui wa Mungu. Sasa leo sisi si maadui wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu, tunaishi pamoja na Mungu, na wapendwa, hata baada ya maisha haya tutaishi bado pamoja na yeye. Na ndiposa tutazidi kumuinua hapa, maana Biblia inasema ya kwamba wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu wamevuka mauti, wameingia hadi uzimani. Kwa hivyo sisi tunaishi dunia hii, lakini tayari tunaishi katika ule uzima wa Mungu wetu. Na kwa sababu Mungu wetu anaweza, ningependa nikuambia kwamba mchana wa leo usikate tamaa. Usikate tamaa.
Usipotewe na nguvu, endelea kumwamini Mungu, maana yeye ako na nguvu na ako na uwezo. Ningependa kusema hivi, mpendwa msikilizaji, wacha Mungu wa mbinguni tu akubariki na akutende mambo mazuri. Na kwa hivyo naamini ya kwamba tutaendelea na masomo haya next week, and God bless you. Wacha tuombe. Katika jina la Yesu Kristo, ninakutabiria milango yako ikafunguke. Ninatangaza kile ambacho kilikuwa kimefungika, ule upatanisho ambao umekuwa ukitamani Mungu akupatanishe, ninaomba hiyo barabara ifunguke. Ninaomba huo upatanisho katika jina la Yesu. Ninaachilia upako wa Mungu juu ya maisha yako. Ninasema nila zako zote Bwana zikavunjike katika jina la Yesu. Kila nila ambazo zimekushikilia tunatangaza zikatike katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi ambacho kimekataa roho yako kumjua Kristo, roho yako kumjua Mungu, ninavunja hiyo roho katika jina la Yesu, na ninaomba upatanisho wa Mungu Baba juu ya maisha yako. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema. Ubariki watoto wako, ubariki nchi yetu ya Kenya, utuinue na utubadilishie maisha. Asante Baba kwa sababu ya upatanisho. Wakati ulipokuwa waovu ulitupenda, na hata zaidi Baba unazidi kutupenda siku baada ya siku kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni katika jina safi la Yesu, na kila mmoja aseme amen. Shalom, shalom, shalom.